Huyu amesimama hapa anamshukuru Mungu wako, anasema kwa miaka 13 tangu mwaka 2019 binti yake huyu hapa aliyesimama hapa pembeni yake alikuwa amechanganyikiwa, hajitambui. Anasema siku ya Jumapili alikuja na picha yake, ukaiombea ukamtamkia uzima, akaenda nyumbani akakuta binti yake ni mzima, na siku ya leo amekuja naye kanisani. Haitoshi, mjukuu wake ambaye ni mtoto wa binti yake alikuwa anaanguka degedege kila siku, tangu Jumapili hiyo mpaka wa leo ni mzima kabisa kabisa.
Mimi namshukuru Mungu sana. Mungu ameninyeshea mvua ya baraka, amenibariki, maana huyu mtoto wangu amenitesa kwa muda mrefu. Nimezunguka makanisa mengi, anapata nafuu, anarudiwa tena. Lakini baada ya kuja madhabahu hii, nilikuja kama Jumapili 4 hivi, nimeshika picha lakini sijamwambia baba. Lakini Jumapili ya juzi nikamwambia baba, mtoto wangu ana kichaa, naomba umuombee. Akaiombea ile picha. Baada ya kufika nyumbani, mtoto wangu akaniambia yeye anajisikia vizuri na Jumapili inayofuata atakuja madhabahuni hapa. Hatimaye amekuja madhabahuni hapa, na mtoto wake naye alikuwa na shida ya kuanguka anguka kwa muda wa miezi 9. Lakini baada ya kuombewa yeye na mtoto naye pia amepona. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Baba, Mungu akuinue, akuongezee miaka.
Namshukuru Mungu nimepona kabisa.